Kampuni ya simu Tanzania TTCL kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni imewakabidhi msaada wa madawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 5 katika kituo cha afya cha Tandale jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya kurudisha kwa umma faida ya kampuni katika kusaidia jamii. Tupate taarifa zaidi.
Akipokea msaada huo, mkuu wa wilaya Kinondoni Ali Salum Hapi ameishukuru kampuni hiyo ya simu kwa msaada huo katika kituo cha afya cha Tandale, kwani kwa kufanya hivyo kimetekeleza azma ya serikali ya awamu ya tano ya kusaidia wananchi wanyonge kutokana na watu wanaoishi katika eneo hilo kuwa ni watu wa hali ya chini ambao uhitaji wao wa huduma za afya ni mkubwa. Aidha, mkuu wa wilaya huyo ameyataka makampuni na mashirika mengine mbalimbali ya serikali kujenga utamaduni wa kusaidia jamii zenye uhitaji na sio kuyaachia makampuni binafsi tu, ili kuunga mkono juhudi za Rais John Pombe Magufuli katika kusaidia wanyonge hapa nchini.
Kwa hiyo tulipotathmini tukaangalia vituo vyetu vyote tukaona hapana, tuwapelekee wananchi wa Tandale. Kama mnavyofahamu, rais wetu na serikali yetu ya awamu ya tano imejipambanua kwamba ni serikali ambayo inawapa wanyonge kwamba ndio kipaumbele. Kwa hiyo na sisi tuliongozwa na dhana hiyo hiyo, tukaona tuwaletee ndugu zetu wa Tandale.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa TTCL Waziri Kindamba ameitaka jamii na mashirika mbalimbali kujitokeza kwa wingi kusaidia hospitali mbalimbali zenye uhitaji mkubwa wa huduma za afya sanjari na makundi yenye uhitaji kama vile walemavu, yatima, wajane na watoto waishio kwenye mazingira magumu.
Na pengine hiki tutakachotukitoa sisi leo ni kidogo, hakitaweza kukidhi moja kwa moja, lakini tunaomba tutoe hiki kidogo iwe ni hamasa kwa wengine, mashirika mengine na kampuni zingine za umma na za binafsi ziweze kukiangalia kituo hiki cha Tandale kwa jicho la kipekee.
Mahitaji maalum, na tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa na upungufu kidogo wa dawa. Kwa kupata dawa ambazo tumezipata zitasaidia kufanya mwendelezo wa dawa uwe mzuri, hata makusanyo pia yatakuwa makini katika kituo chetu cha afya.
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.